Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, tumempoteza ndugu rafiki yetu kipenzi. Na hapa ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, kuna makosa ambayo Waislamu wenzetu huwa wanafanya katika kipindi hiki, yaani mara tu au baada tu ya Muislamu mwenzetu kufariki. Na mambo hayo nitayataja. Jambo la kwanza, kulia kwa kupiga kelele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakataza kulia kwa kifo cha Muislamu mwenzetu, bali amekataza kulia kwa kupiga kelele. Jambo la pili ni kugombania mali za huyu maiti yetu ya Kiislamu. Hilo jambo halitakiwi kufanywa. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, sasa naleta kwenu mambo ambayo yanafanyiwa maiti yetu. Nawaletea mambo ambayo Muislamu anafanyiwa mara tu au baada tu ya kufariki. Jambo la kwanza ni kufungwa macho yake na kufumbwa mdomo wake kwa kubana taya zake kama mnavyoona hapa. Jambo la pili ni kumweka sawa viungo vyake, yaani mikono na miguu, kama kipindi alipokufa hivyo viungo vilikuwa vimechanuka. Jambo la tatu ni kumlainisha viungo vya maiti yetu ya Kiislamu kwa kutumia mafuta, na hapa inapendekeza sana kutumia mafuta ya nazi. Na jambo la nne ni kumwekea kitu kizito katika tumbo lake ili tuzuie tumbo lake lisije likavimba. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, hapa mnaona mazoezi hayo yanaendelea kufanyika na wanafunzi wangu mahiri, hodari na wenye elimu bora. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, hapa mbele yenu ni wanafunzi ambao wanatoka As-Siddiq, sio shule nyingine yoyote, ambao wanaonyeshea jinsi ya kumwandaa maiti yetu ya Kiislamu. Wazazi na walezi, na wasihi na wapa nasaha, mwalete watoto wenu ili waweze kupata elimu ya dunia pamoja na akhera. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, baada ya zoezi hili kukamilika, zoezi linalofuata ni kumvua maiti yetu ya Kiislamu vitu alivyo navyo, vitu kama vile nguo, peni, vitu kama vile nguo, mkufu, hereni, saa na vitu vingine. Na hapa wanafunzi wangu mahiri watamvua nguo zake bila ya kuonyesha kiungo chake chochote, yani kumweka uchi. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, zoezi la kumwandaa maiti yetu ya Kiislamu ni rahisi sana kama ukipata hiyo elimu. Na sisi wanafunzi wa darasa la 7 20 na 25 tunaamini kwamba tunajua jinsi ya kumwandaa maiti yetu ya Kiislamu kabla mautihi wa baada mautihi.
Asante ustadhi, asante sana. Elimu hiyo mmepata wapi?
Nimepata katika shule bora ya kimataifa As-Siddiq Pre and Primary Schools. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, sasa mmeona wanafunzi wangu mahiri wamekwisha mvua nguo yake na pamoja na vitu vyake alivyokuwa navyo maiti yetu ya Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ustadhi.
Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, sasa jambo linalofuata ni kuiosha maiti yetu. Kabla ya kuiosha maiti yetu, kunatakiwa viwepo vitu ambavyo vinahitajika ili kuiosha maiti yetu, na vitu hivyo ni kama hivi vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni maji ya baridi. Tutatumia maji ya baridi ili kukata joto katika mwili wa maiti na pia kusaidia mwili wa maiti usiharibike haraka.
Bwana, mtamja maji kweli hapo leo? Allahu Akbar.
Kitu cha pili ni maji ya mkunazi. Tutatumia maji ya mkunazi ili kukata harufu mbaya ya mwili wa maiti. Lakini kwa kuwa sisi hatuna maji ya mkunazi, tutatumia maji ya kawaida pamoja na sabuni.
Kama mnavyoona sabuni yetu, ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, sabuni yetu ni mpya, sealed, haijafunguliwa, haijatumiwa na mtu yoyote.
Asante sana. Kumbe maiti naye anakuwa ni washekaji eh?
Ndio.
Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, kitu cha tatu ni karafuu maiti. Kitu cha tatu ni karafuu maiti. Tutatumia karafuu maiti kwa kuisaga na kuichanganya na maji. Matumizi yake mtayaona baadaye.
Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, hii ndio karafuu maiti, ni kama kidonge.
Asante.
Kitu cha nne ni marashi. Tutatumia marashi baada ya kumwosha maiti, tutamwagia ili maiti yetu iwe na harufu nzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, kama mnavyoona marashi yetu haya ni kama perfume tunatumia majumbani.
Kama perfume.
Ndio.
Asante baba.
Kitu cha tano ni udi au ubani au vyote viwili pamoja na moto ambao utafukizwa ili kuondoa ile harufu mbaya ya kinyesi kitakachotoka katika mwili wa maiti. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, baada ya vitu hivyo kupatikana, wanatakiwa wawepo wale watu wanaohitajika ili kumuosha maiti. Na watu hao ni ndugu zake wa kuzaliwa. Kwa mfano, kama aliyefariki ni baba, basi ataoshwa na watoto zake wa kiume, kaka yake au baba yake kama yupo hai. Na kama aliyefariki ni mama, basi ataoshwa na watoto zake wa kike, dada yake au mama yake kama yupo hai. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, maiti yetu inatakiwa ioshwe kwenye kitu chenye mwinuko kama meza au kitanda na kadhalika. Maiti yetu itaanza kuoshwa kwa kusafishwa mabaki yaliyobakia ndani ya tumbo lake, na kwa kufanya hivyo hatutamkandamiza, kwani maiti anaumia kama alivyokuwa anaumia akiwa hai.
Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, kama mnavyoona maiti yetu tunamtoa mabaki yaliyokuwa ndani ya tumbo lake, hatumkandamizi, tunambonyeza. Kuna dhana ambao wanasema maiti anakuwa anakandamizwa, lakini la, hakandamizwi, kwani maiti anaumia kama alivyokuwa anaumia akiwa hai.
Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, maiti yetu imeshasafishwa mabaki yaliyobakia ndani ya tumbo lake. Baada ya hapo, mtu wake wa karibu zaidi atavaa kitambaa cheupe mkono wake wa kushoto, kisha atakiingiza katika sehemu yake ya siri ya nyuma ili kuhakikisha kwamba tumbo lake limesafika au la. Ikiwa kitambaa kitatoka kikiwa cheupe, basi maiti yetu itakuwa imesafishika tumboni mwake. Lakini ikiwa kitambaa kitatoka kikiwa na athari ya rangi rangi, basi maiti yetu itakuwa bado haijasafika tumboni mwake, na ili zoezi la kumkamua litajirudia tena. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, kama mlivyoona, ndugu yake, mtu wake wa karibu, amekitoa kitambaa kikiwa cheupe kabisa. Kwa hiyo maiti yetu itakuwa imeshasafishika tumboni mwake na sasa ipo tayari kuoshwa. Tutaanza kumwosha maiti josho lake la kwanza, na katika josho hilo tutatumia maji ya baridi. Tutatumia maji ya baridi ili kukata joto katika mwili wa maiti. Tutaanza kwa kumwosha sehemu yake ya kichwa, kisha upande wake wa kulia na upande wake wa kushoto. Ndugu mgeni rasmi, Na wageni waalikwa, baada ya josho lake la kwanza tutaenda kumuosha josho lake la pili, ambalo katika josho hilo tutatumia maji ya kawaida pamoja na sabuni mbadala wa maji ya mkunazi ili kukata harufu mbaya ya mwili wa maiti. Na kama josho la kwanza tutaanza na upande na sehemu yake ya kichwa, kisha upande wake wa kulia, sehemu ya mbele na nyuma, kisha upande wake wa kushoto. Kama mnavyoona matendo haya yanavyofanywa na wanafunzi wangu mahiri na wenye elimu. Baada ya kumaliza josho lake la pili, tutaenda kumuosha josho lake la tatu, na katika josho hilo tutatumia maji ya kawaida, na lengo la josho hilo ni kuitoharisha maiti yetu. Kama ilikuwa ni ya kiume ina janaba, na kama ilikuwa ni ya kike ina hedhi au nifasi. Kama mnavyoona maiti yetu inavyoosha josho lake kwa kutumia sabuni, na kisha itaenda kuosha josho lake la tatu kwa kutumia maji ya kawaida. Nimeshamaliza, acha ujinga. Muda. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, kama shekhe wangu aliyepita alivyosema, hii elimu zunguka Tanzania nzima uikuti, utaikuta hapa hapa katika shule zetu za As-Siddiq English Medium Pre and Primary School. Kama mnavyoona, hii ni moja tu ya taaluma zinazopatikana katika shule yetu ya As-Siddiq. This is As-Siddiq, excellence is our standard. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, baada ya kumuosha maiti josho lake la kwanza la tatu, tutaanza kumtiisha udhu maiti yetu. Tutamtiisha udhu kama udhu aliyokuwa akitia akitaka kwenda kuswali. Tutaanza kumuosha kiganja chake cha kulia na cha kushoto, kisha tutamsukutulisha maiti yetu kwa kuchukua kidole tunakukipitisha katika mdomo wake. Kisha baada ya hapo tutachukua vidole viwili na kuvipitisha puani. Kisha baada ya hapo tutamuosha uso maiti yetu. Tutamuosha uso kama tunavyoosha mimi na wewe wakati tukitaka kwenda kuswali na tukiamka. Kisha baada ya hapo tutamuosha mkono wake wa kulia. Tutaanza kuosha kuanzia kwenye mirfaq hadi kwenye vidole, na si kwenye vidole hadi kwenye mirfaq. Tutafanya vivyo hivyo katika mkono wake wa kushoto. Kisha baada ya hapo tutaosha kichwa chake, tutaosha masikio yake, kisha tutaenda kumalizia na miguu yake. Kumbukeni kuwa katika kuosha miguu ya maiti tutaanza kuosha kwenye kab hadi kwenye vidole, na si kwenye vidole hadi kwenye kab. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, wakati maiti yetu ikiwa inatiishwa udhu, kuna mashekhe zangu hapa wengine waliobobea ambao wao programu yao itakuwa ni kushona nguo ya maiti ya milele ambayo ni sanda. Sanda ya mwanaume ina majamvi matatu, ambalo jamvi la kwanza ni hili hapa, jamvi la pili hilo hapo kama mnavyoliona, na jamvi la tatu ambalo ni la mwisho ni hilo hapo. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, sasa baada ya maiti yetu kutilishwa udhu, tutaichukua kafu maiti, kisha tutaisaga na kuchanganya na maji hata kwenye chombo kidogo, hata kama ni kikombe. Kisha tutachanganya na marashi ili manukato ya maiti yetu iwe inanukia vizuri zaidi.
Tutamwagia maiti yetu kama mnavyoona, tutamwagia ili maiti yetu iwe na harufu nzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, baada ya kutumia karafuu maiti pamoja na marashi, tutambadilisha shuka maiti yetu ili ikaushwe na iwe tayari kuvalishwa nguo yake ya milele ambayo ni sanda.
Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, kama mlivyoona hapo mwanzo tulikuwa tunaosha kila kiungo mara tatu tatu. Katika dini yetu tunasema hivi, inna Allaha witrun yuhibbu witra. Ndio maana sisi tunatumia namba witri katika kufanya vitu vyetu, hata kupitia udhu, kila kiungo tunafanya mara tatu.
Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, ikumbukwe kuwa ni haramu kuonyesha uchi wa maiti wakati ukimfanyia jambo lolote, aidha kumuosha, kumvika sanda, kumswalia na kumzika. Na hapa maiti yetu imeshabadilisha shuka lake na itakaushwa ili iwe tayari kuvekwa nguo yake ya milele ambayo ni sanda. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, tunahamia sasa kwenye upande wa sanda. Sanda itashonwa ili kama tutainua jamvi moja, basi majamvi mengine hayataachana na lile jamvi tuliloliinua. Kama mnavyoona masheikh zangu wanavyolishona nguo ya milele ya maiti ambayo ni sanda. Baada ya kushona sanda, tutaipamba sanda yetu kwa kutumia karafuu maiti na marashi. Kama wakati wa kumuosha maiti tutaisaga kwenye kikombe, lakini tutachukua kitambaa na tutamwagia katika sanda ili sanda yetu iwe na harufu nzuri. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, sasa maiti yetu imeshatirishwa udhu na ipo tayari na imeshakaushwa na ipo tayari kuvikwa nguo yake ya milele ambayo ni sanda. Maiti yetu itabebwa kisha itapelekwa kwenye sehemu ambayo sanda inavikwa. Kama mnavyoona masheikh zangu wameshamaliza kuipamba sanda yetu na sasa wataitandika ili kujalia maiti yetu ivekwe nguo yake ya milele ikiwa ina manukato mazuri sana. Sasa maiti yetu itabebwa kwa kutanguliza kichwa chake. Sasa baada ya kumfikisha maiti katika sehemu ambayo atavikwa sanda, ikumbukwe kama tulivyosema, sanda ya mwanaume ina majamvi matatu na hapa maiti yetu ni ya kiume. Kwa hiyo tutaliinua lile jamvi la kwanza, tutazikutanisha pande zake za kulia na za kushoto, kisha tutalitoa lile shuka tulilokuwa tukimkaushia maiti. Sasa baada ya kutoa lile shuka, tutaanza kumfunga maiti nguo yake ya milele ambayo ni sanda. Tutaanza kwa kumfunga upande wake wa kulia wa jamvi la kwanza kwa upande wa kushoto wa maiti na upande wa kushoto wa jamvi katika upande wa kulia wa maiti, hali ya kumkaza. Na tutafanya vivyo hivyo kwa jamvi la pili na jamvi la tatu.